Na kusudi la Mungu kwa ajili yako, na neno la leo ni kwa ajili yako. Haleluya. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya madhabahu hii, na tunamshukuru pia baba yetu wa kiroho ambayo anaendelea kutupa mwanga, anaendelea kutusaidia, kutuombea na pia kutupa neno ambalo linaendelea kutuimarisha siku kwa siku. Haleluya. Tunashukuru Mungu kwa ajili pia ya jana. Haleluya. Kama vile baba alivyotamka ya kwamba anatamani kanisa lake tumiliki ardhi. Kweli tulikwenda tuliona. Amen. Na Alhamisi tutakuwepo mahali hapa pamoja na yule mchungaji na ramani yote ya viwanja vyote. Na wewe ambao haukuwepo pamoja na sisi, basi jitahidi sana Alhamisi uwepo ili uweze kupata mwanga na uone unachukua viwanja vingapi. Haleluya. Kwa sababu tumekwisha kuoshwa miguu yetu, tunakwenda kumiliki na kutawala. Haleluya. Kwa hiyo nikukaribishe kabisa Alhamisi, jitahidi uwahi haraka sana. Kila kwenye mafanikio kuna muujiza wako. Kila kanisa lenye baraka lina kitu chako. Haleluya. Hatutatoka patupu. Haleluya. Haleluya. Hatutatoka patupu. Kila mtu atakuwa na kitu. Hakuna aliyemtafuta Mungu akabaki hivyo. Kila aliyemkimbilia Mungu hakuaibika. Haleluya. Kwa hiyo na sisi tunaamini hii madhabahu. Wewe ambaye hauna nyumba, hauna kiwanja, hauna shamba, hauna mwanga wowote, wala hauna matarajio, ukiingia kwenye hii madhabahu na umeshaingia, lazima utamiliki na kutawala kila ambacho wewe unakiona kwamba si cha kwako na ni cha kwako. Kwenye ulimwengu wa mwili unaona kama uwezi, lakini katika ulimwengu wa roho ni cha kwako. Haleluya. Kwa hiyo tunakwenda kumiliki, tunakwenda kutawala. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo jitahidi sana Alhamisi uwepo. Tulikuwepo wote na wazee wa kanisa, wachungaji, yani haleluya, na watoto wetu wa kiroho, na wengine nimewaona mpo katikati yetu ambao tulikuwa pamoja. Amen.
Amen.
Kwa hiyo ni jambo la baraka, jiungamanishe kwenye baraka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo tutakwenda kuona kitu kingine kizuri sana sana sana, mkono wa Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nikitafakari sana juu ya huu mkono wa Bwana. Nikajaribu kuangaza na kufuatilia masomo mbalimbali, nikaona kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu huo mkono uko juu yake. Kasoro yetu tu ni moja, ni kwamba imani zetu ziko wapi? Haleluya. Kwa sababu Mungu anaangalia imani, anaangalia, je, huyu mtu ananiangalia? Haleluya. Kwa sababu ili Mungu akuangalie inabidi wewe umtafute. Haleluya. Tunamtafutia wapi? Ndio kwenye madhabahu. Haleluya. Kwa hiyo uko hapa si tu kwa bahati mbaya, si kwa sababu eti ninaumwa, sio kwa sababu eti nina tatizo kwenye maisha yangu nimeamua kumkimbilia Mungu, bali Mungu alikukusudia uje ulisikie neno lake. Baada ya kulipokea lile neno, lile neno ndilo linafanyika mwili kwetu, alafu linaleta matokeo. Haleluya. Kwa hiyo tutakwenda kuona vipengele tofauti tofauti. Haleluya. Na hivyo vitakusaidia tena kukuvusha kwa level ingine tena. Haleluya. Nilimpenda kijana wetu Jumapili alivyosema, niliposikia lile andiko nikalichukua, nikaenda nalo, nikalifanya la kwangu, nikalitumia. Haleluya. Na kweli baada ya kulichukua Alipofika nyumbani alitafakari. Haleluya. Kwa hiyo neno linapokuja kwako linakuhitaji wewe ulitafakari. Ndani ya tafakari ndipo yuko Mungu. Ndani ya tafakari ndipo uweza wa Mungu unashuka. Katika kutafakari ndipo mkono wake unakuwa pamoja na wewe, alafu unakusaidia kukuelekeza. Haleluya. Kuna mtu unaweza ukawa uelewi kabisa, unasoma Biblia lakini uelewi. Haleluya. Lakini ukitulia kwa Bwana utajikuta unaanza kuielewa. Ndio maana tunapenda sana kwenye madhabahu unapokuja, penda sana kusikiliza neno la Mungu, na ukifika nyumbani penda kulifuatilia, kurudia kwenye Biblia yako neno moja baada ya lingine, alafu tulia, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie kunielekeza, maana mimi siwezi pasipo wewe. Utaanza kuona vitu vinaanza kuja kama mawazo. Yale mawazo ndio Mungu mwenyewe huyo anaanza kukupa wazo. Ndani ya lile wazo linaanza kuzaliwa swali. Ndani ya swali ndimo ambapo unatakiwa utafute jibu. Haleluya. Kwa hiyo lile jibu litakutesa sana kulipata, ili Mungu aendelee kukufundisha, atasababisha lile swali likutese mpaka upate jibu. Mungu wako mei hapo. Akitaka kukuinua anasababisha, sema anasababisha. Kwa hiyo tatizo ulilonalo pia ni sababishi la wewe Mungu kukuleta. Ungesikia wapi neno kama hili? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo uko hapa, usiogope, Baba yupo, utamuona.
Amen.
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 Mwanzo 20 kuanzia mstari wa kwanza. Nataka uone jinsi ambavyo Mungu ukimtumaini yeye anaweza kufanya hata kile ambacho hukutarajia, yeye anafanya. Hapo ndipo utakapouona mkono wake. Haleluya.
Amen.
Karibu.
Ibrahimu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa kati ya Kadesh na Shuri. Naye akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari
Basi Abimeleki mfalme wa Gerari
akapeleka watu
akapeleka watu akamtoa Sara,
akamtwaa Sara. Lakini Mungu akamjia Abimeleki.
lakini Mungu akamjia Abimeleki.
Akamjia Abimeleki mfalme wa Shuri. Akamjia Abimeleki mfalme wa Gerari, akapeleka watu wakamtwaa Sara. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mkewe mtu.
Weka koma. Haleluya.
Amen.
Tunaona jinsi ambavyo Mungu anaweza kukushangaza. Kuna watu mpo hapa, yamkini kuna vitu vyenu vilichukuliwa, lakini kumbe yuko Mungu ambaye anaweza kurudisha.
Yes.
Hey, wow.
Amen.
Nimekumbuka kwenye ulimwengu wa roho somo linaloendelea ni kwamba kila kilichoibiwa kinarudishwa.
Amen.
Be? Haleluya.
Amen.
Kila kilichoibiwa kwako au kwenye maisha yako kinarudishwa.
Amina.
Mimi nilikuwa sifundishi pointi hiyo, lakini unaona connection ya ulimwengu wa roho. Wakati anazungumza na mimi nimeanza kuzungumza, Roho Mtakatifu kwa sababu anatamani usikie, ndipo hapo alinipa hili neno. Lakini neno hili lilikuja kwa ufunuo mwingine, ila Bwana anarudisha. Haleluya. Kwamba kwenye ulimwengu wa roho somo ambalo linaendelea ni kwamba tunarudishiwa kila kilichoibiwa.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunamuona hapa mtu anaitwa Ibrahimu. Haleluya.
Amen.
Vitu vyote ni vya muhimu. Kuna mtu anaweza hapa anajiswali, anauliza ndoa ina umuhimu gani kwangu?
Biblia imesema kwenye Mwanzo 2:18, si vyema mtu huyu au peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ina maana ni kitu cha lazima. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hivi vitu vitatu ukivikosa, maisha yako ni kama mfu. Wewe hujawahi kuona watu kwenye ndoa zao wanalia wanatamani kufa? Hujawahi kuona watu wanajinyonga kwa sababu ya mapenzi? Haleluya. Ndio ujue sasa ni cha muhimu. Vipi ukikosa pesa? Na pesa imesema kwenye Biblia ni jawabu la mambo yote.
Yote.
Ukikosa hayo mambo yote kwenye maisha yako, unafikiri utakuwaje? Hali yako inakuwa mbaya. Marafiki wanakukimbia, mke anakudharau au mume anakudharau. Kwa nini? Huna kitu. Ndio maana pesa ni ya muhimu uwe nayo.
Amen.
Tuko hapa kwa sababu ya kuinua imani yako.
Amen.
Na kila kilichoibiwa kwenye maisha yako lazima kirudishwe.
Hallelujah.
Ni tunapozungumza habari hizi, ujue ukuu wa Mungu. Mkono wa Mungu ukiwa juu yako, maisha yako lazima yabadilike.
Amen.
Lazima. Huwezi kulala bila kuomba kama mkono wa Mungu uko juu yako. Kwa sababu ule mkono wa Mungu utakusababisha ukilala tu bila kuomba unahisi kama umepoteza kitu. Haleluya. Tunamhitaji Mungu. Tunahitaji mkono wa Mungu uwe kwenye maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo huyu mfalme wakati wanaenda kule Gerari, kufika njiani, Ibrahimu akamwambia Sara mkewe, tutakapofika popote, mtu yoyote akiuliza wewe ni mke wangu, sema mimi ni huyu ni kaka yangu, ndugu yangu. Haleluya.
Amen.
Kwa nini Ibrahimu akatoa sababu? Kwa sababu unapomweleza mtu jambo lazima kuwe na sababu. Haleluya.
Amen.
Unahitaji pesa, lazima mzee wangu kuwe na sababu. Pesa za nini? Wewe ukipewa milioni 50 sasa hivi bila kuwa na plan itakuua. Haleluya.
Yes.
Kwa sababu mtu yoyote akipewa pesa nyingi bila plan lazima itamuua. Ndio inasikia mtu amefika baa, usishangae kwamba huyu mwanamke nimempenda, panga kreti kuanzia chini mpaka anapofikia kimo chake. Kwa sababu gani? Hana plani. Hela zikiisha ndo anaanza kukumbuka, hivi nilifanya nini? Unaona shetani alivyo mbaya.
Yes.
Hakuna faida yoyote kwa shetani, yote ni hasara tupu.
Hakika.
Ndio maana nani mtumishi akasema ni ubatili mtupu. Haleluya.
Amen.
Heri kuwa na Yesu kwenye maisha yetu.
Amen.
Kwa hiyo Ibrahimu akasema, yoyote atakayekuuliza sema wewe ni ndugu yangu. Kwa nini? Nihifadhi maisha yako kwa ajili yangu, na mimi unihifadhie maisha yangu kwa ajili yako. Kwa sababu najua hakika tunakoelekea ni nchi yenye tamaa. Wanaweza wakaniua mimi ili ubaki wewe uolewe na mfalme. Haleluya. Huyo ni mtu mwenye roho wa maarifa ndani yake. Haleluya. Ndio maana tunaambiwa unapouendea mji lazima uende ukiwa na akili. Haleluya. Wewe unauendea mji kama wa kwako, hujui ule mji utakupokeaje. Unatakiwa uingie kwenye mji ukiwa na ufahamu. Ndio maana Ibrahim fahamu zake zilikuwa juu sana, kwa sababu ya mkono wa Mungu uliotembea naye, ukamwelekeza, ukamwambia zungumza na huyu mwanamke, mweleze. Na wakati huo hata Ibrahimu yamkini wakati anamweleza Sara hakujua nini kinakwenda kutokea, lakini ndani yake kulikuwa na msukumo, kama ulivyopata msukumo ya kwamba nikifika kwenye ile madhabahu nitapokea uponyaji, nikifika kwenye ile madhabahu kuna kitu kitaingia kwenye maisha yangu, nikikanyaga tu najua msiba wangu utaisha. Ulijua. Haleluya. Ndivyo Ibrahimu ilivyokuwa kwake.
Inaendelea kusema,
Eh.
lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mkewe mtu. Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia, akasema, E Bwana, je, utaniua hata utaua hata taifa lenye haki?
Weka koma. Haleluya.
Amen.
Tunaona jinsi ambavyo Ibrahimu alivyotembea na Mungu kwenye maisha yake. Na kweli walipoingia tu wale watu walipomuona Sara wakasema kwa mfalme, tumemuona mwanamke katika watu wote wa Gerari, yuko mwanamke ameingia kwenye mji wetu, na huyo mwanamke ni mwanamke mzuri sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haisemi yule mwanamke alikuwa mzuri rohoni, lakini alikuwa ni mzuri wa sura. Na ukumbuke wakati huo Sara sio msichana. Haleluya.
Amen.
Sio msichana. Au naongea uongo mzee Veda? Bibi. Lakini cheki uso wake. Mpaka Ibrahimu mwenyewe anashtuka kwamba huyu mke wangu akienda popote anahisi kabisa huko nyuma lazima nitaibiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Ndivyo inaenda kuwa kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Unajua kibali kina raha.
Amen.
Lazima umshtue mtu moyo wake.
Kabisa.
Sasa wewe ukikaa tu hata mtu ashtuki, naenda Moshi, nenda tu mama, hamna shida. Hela hiyo hapo, nenda. Uko kule hata simu upigiwi, jua kabisa una tatizo.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Unatakiwa njia nzima simu usiku kucha, uko wapi? Niko nyumbani, nakupigia video call. Haleluya.
Amen.
Huyo ndio Mungu tunayemhitaji kwenye maisha yetu.
Amen.
Lazima mshtue mtu, mwambie Bwana nipe kibali popote nitakapoenda, nipate kibali kwa mme wangu, nikawe taji kwake.
Amen. Amen. Hallelujah.
Akiniona tu hivi, ile crown inamtisha. Haleluya.
Amen.
Anasema katika wanawake wote ila wewe ni mke. Haleluya.
Amen.
Inawezekana. Haleluya.
Amen.
Kwani Sara na wewe mna tofauti gani? Si alikuwa mtu kama sisi? Haleluya.
Amen.
Badilisha sura yako, inawezekana. Rudisha umri wako nyuma, inawezekana. Haleluya.
Amen.
Wakina Maveda shahidi, kuna kipindi nisema mimi na miaka 25 sipandi hapo. Nikitembea nikisema hawa ni watoto wangu, kila mtu anasema hakuna bwana. Si tunakuonaga, tunajua mtoto wako ni mmoja tu. Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Ule umri niliusimamisha.
Amen.
Ndio maana sasa hivi na miaka 30. Haleluya. Yes. Inawezekana. Haleluya.
Amen.
Kila kitu ni maamuzi yako. Unataka iwaje? Yaani sisi hatujajielewa. Yaani Mungu anapotuangalia sisi hakuangalii kawaida. Anakuangalia wewe unazungumza nini kwake ili yeye afanye.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Mungu hafanyi tu ili mradi. Mungu sio ili mradi.
Kabisa.
Mungu ni Mungu. Anataka sauti yetu. Ndio maana anasema watakao niomba mimi ni wale watakao niomba katika roho na kweli.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Bwana, mwambie Bwana unahitaji nini, afanye.
Amen.
Yeye atafanya. Ila atafanya kwa wakati wake, usimpangie.
Amen.
Ndio maana wako watu hapa, umekuja ghafla umepona. Kuna watu hawajaguswa hata na mtu, lakini uponyaji umepita. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu aliambiwa arudi Jumapili. Alipoenda nyumbani, Jumapili yake alipokuja, uzima umepita.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mwingine ameambiwa wewe njoo tu, wewe njoo tu ibada, njoo Jumapili, kila Jumapili hizi nne fululiza. Alipofika Jumapili nne, uzima ukaingia. Jambo ni moja tu, Yaani lazima muelewe kanisa ni utii. Haleluya. Kila kitu Mungu anachokiangalia kwetu ni utii.
Amen.
Tunahitaji Mungu afanye nini? Unaitamani Mungu akuponye, lakini hata sauti ya mtumishi wake iliyokufikia wewe umeshindwa kuitii. Mungu huyu afanye nini? Haleluya. Tutii. Haleluya.
Amen.
Nyie wote mliokuja hapa lazima Bwana afanye.
Amen.
Kwa sababu gani? Ya utii. Kijana huyo hapa hana siku nyingi, lakini angalia jinsi ambavyo Roho wa Mungu alivyoingia ndani yake, anavyompenda Mungu sasa, anavyolitamani neno lake, anatamani kujua, na Mungu ameweka mzigo kwake.
Hallelujah. Yes.
Huo mzigo hauwezi kuutua mpaka Bwana afanye zaidi.
Amen.
Ni kukaa hapa kusikiliza mafundisho. Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu ni dawa peke yake. Maana yeye ni mti wa uzima.
Yes.
Unataka mti upi tena? Hili neno ndilo tunda la Roho. Haleluya. Likiingia maishani mwako linabadilisha mfumo mzima wa maisha yako, unabadilisha. Angalia Mama Veda na Mzee Veda, hawa wazee wetu hawa wote tulikuwa nao jana, lakini angalia jinsi walivyompenda Mungu. Hawa hawakuwa na sababu ya kuja leo, wangetoa uzuru.
Hallelujah.
Bwana, sisi jana baba, si unajua tulikuwa kule tumechoka, tumerudi saa 5 za usiku. Baba unajua tena leo wacha tupumzike. Haleluya. Lakini wanaangalia huyo aliyetusababisha saa 5 tumerudi nyumbani kwetu, hatujapata ajali, hatujapata mkwaruzo wa aina yoyote. Huyu Mungu ambaye ametupa nguvu hiyo, kwa nini tusimwabudu na kumheshimu? Ndio maana wapo. Haleluya. Hawa ndio watu ambao Mungu anawaangalia. Hawa wote wamechoka hapa walipo, lakini fikiria sasa hivi hata ukiwakimbiza wanakimbia. Kwa nini? Yule anayeuisha, yule anayetia nguvu, yule anayeleta ujasiri ndani yetu, yule aliyesema chochote mnachofanya fanyeni kwa jina langu, huyo ndo anaweza kukushindia tu.
Amen. Amen.
Angalia credit wazee watakazopata. Hakuna kuumwa hata mafua. Haleluya. Nilikuwa nawaza, nilikuwa namwambia ndugu nani yule Pawandila ndugu yake, nikamwambia angalieni mama yenu jinsi ambavyo anampenda Mungu. Ni mama ambaye umri wa mara kichomi, mara kichwa, mara wewe angalie wabibi wanaoumwa umwa, wababu, watu wazima. Ni kwa sababu ndogo tu hawajui namna ya kuingia mbele za Bwana na kutoka. Tatizo ni jinsi ya kuingia mbele za Bwana. Kwa hiyo kwenye maisha yetu, ukiwa kama unampenda Mungu, Mungu analinda afya yako.
Amen.
Mungu anakuangalia. Haleluya.
Amen.
Wewe unawaza huyu mzee huyu akianza kuja kanisani mfululizo, huyu hata kaa lazwe, hata kaa umwe huyu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani wengine watalazwa, yeye yupo. Alafu yeye ndo ataenda kuangalia watu wenzie jinsi wanavyoteseka, lakini yeye ni kama kijana tu. Haleluya.
Amen.
Japokuwa mwili wa nje unachakaa, lakini mwili wa ndani unatiwa nguvu siku kwa siku.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kumbe tunahangaika na mwili wa nje, mzee Veda. Huwa ndani ukiuishwa hakuna kuumwa, hakuna vichomi, hakuna sijui mgongo umesimama, sijui umekushika, sijui wapi vichomi vya wapi wapi, sijui pressure, sijui nini.
Asante Yesu. Asante Yesu. Thank you, Jesus.
Yaani kwa sababu saa zote wewe unautafakari ufalme wa mbinguni. Sasa kama unamtafakari Mungu, shetani anapata mlango wapi? Si ndio?
Yes.
Wewe unamtafakari Mungu, Shetani anapenyea wapi? Lazima mkono wa Mungu ukiwa juu ya mtu kuna badiliko, kuna tofauti.
Amen. Amen.
Huwezi kulingana na wengine, wewe ni wa tofauti.
Hallelujah. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Mungu anaangalia watu watulivu sana na ndio anawatumia sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huwezi kumkuta mtu yani ovyo ovyo style, anaongea vitu vya ajabu. Haleluya. Si unamuona pale kijana wetu katulia, Elvis. Kwa nini katulia? Kwa nini Mungu asimtumie? Ndio maana akisimama hapa anachokiongea anajua. Haleluya.
Amen.
Sasa waza wewe ambao uko huko mara sijui nini unakimbizana, Jumapili 4 zinapita, ya 5 ndo unakuja tena, unakuja una kabuku kako kakutoa sadaka, unatoa yani kama vile umetoa tu kwamba ni lazima utoe. Yani hadi watu wakisema zungumzia sadaka yako, wewe ya kwako unaona hivi utakwama au utaenda mbele? Lazima ukwame. Haleluya.
Amen.
Lakini mtu ambaye anaimarika ndani yake siku kwa siku, kuna kitu cha tofauti ndani yake.
Amen.
Huwezi kulingana na wengine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndipo pale Ibrahimu alipomwambia Sarai mkewe kwamba tukifika, we sema ndugu yangu. Mfalme aliposikia kuna chombo kipya kimeingia, akatuma watu kamlete. Alipopelekwa, mfalme mwenyewe alishindwa kujizuia. Haleluya. Sasa waza, kama si mkono wa Mungu, nini kingetokea? Sasa hebu waza kwenye maisha yako. Kumbe unapomtumikia Mungu, Mungu analinda vitu vyako.
Amen.
Unapomtumikia Mungu, Mungu analinda mke wako.
Amen.
Unapomtumikia Mungu, Mungu analinda mume wako.
Amen.
Unapomtumikia Mungu, Mungu analinda kazi yako, biashara yako. Mungu anailinda kwa sababu umemtumaini yeye.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbe adui alivyokunyang'anya pesa zako, ajui afanyie nini. Anasikia tu vibaya ndani yake, anasikia hukumu ndani yake, mpaka arudishe ndio atapata amani. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema Mungu akamfadhaisha mfalme. Waza, mfalme ameona kitu kipya ndio yuko nacho ndani, alafu unapata mfadhaiko. Haleluya.
Amen.
Hata nguo ukinunua dukani unatamani uivae saa hiyo hiyo. Lakini mfalme alipomwangalia Sara, kuna kitu cha tofauti ndani ya Sara kilikuwemo.
Yes.
Kwa sababu kumbe ndio maana wanasema unapoungamanika mume na mke mnakuwa mwili mmoja.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ile nguvu iliyokuwa ndani ya Ibrahimu ilikuwa ndani ya Sara. Haleluya.
Amen.
Yule Mungu aliyembeba Ibrahimu kumbe ilikuwa ndani ya Sara.
Amen.
Kumbe kule kutembea na Mungu Ibrahimu, kumbe na Sara ndani yake kulikuwa kuna ile nguvu.
Amen.
Ndio maana mfalme wakati anamwangalia Sara kwa jicho lingine tena, Mungu akaingilia kati. Naomba Mungu aingilie kati kila adui aliyoshika haki zako akaachie katika jina la Yesu.
Amen.
Ni mwaka wa kurudishiwa.
Amen.
Tunapoingia Disemba tutakuwa tumekamata vitu vyetu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Baba amesema hata kiswaswadu kilichoibiwa kitarudishwa hata kwa njia ya fedha.
Amen.
Haleluya. Wewe unaweza ukaona hiyo simu iliyoibiwa ni haina thamani, lakini ina thamani sana.
Amina.
Mungu anarudisha. Haleluya.
Amen.
Lazima vitu vyetu virudishwe.
Amen.
Ehe.
Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia, akasema, Ee Bwana, Je, utaua hata taifa lenye haki? Je, hakuniambia mwenyewe, huyu ni ndugu yangu? Na mwanamke mwenyewe naye alisema, huyu ni ndugu yangu. Kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikono yangu umenifanya hivi. Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi. Ndipo nami nikakuzuia usitende dhambi. Kwa hiyo sikukuacha umguse. Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo.
Weka koma. Haleluya.
Amen.
Ni neno limetamka kwamba mrudishe mwanamke huyu kwa mtu huyo. Kwa sababu gani?
Maana yeye ni nabii.
Weka koma. Haleluya.
Amen.
Mrudishe mwanamke huyu kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii. Haleluya.
Amen.
Naomba Mungu adui zako waliochukua mali zako warudishe, kwa sababu wewe ni nabii wa Bwana.
Amen.
Ukisimama kwenye madhabahu ya kitume na kinabii, wewe ni mtume na ni nabii.
Yes. Asante Bwana.
Mathalani tu umejiconnect kwenye ile madhabahu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba Mungu iwe kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Yaani unaweza ukasoma kama hadithi, lakini ukirudi katika ulimwengu wa roho nasikia kuvibrate. Kwa sababu lile wingu lililomfunika Abimeleki kwa sababu ya Sara ilikuwa ni wingu la kiroho kabisa.
Amen.
Mungu anaweza kutumia ndoto kuzungumza na maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Abimeleki Mungu akusema naye waziwazi kwa sababu hakuwa na masikio ya kuisikia sauti ya Mungu, ila alikuwa na ndoto. Haleluya.
Amen.
Kumbe kwenye maisha yetu Mungu anaweza asizungumze waziwazi. Ndio maana somo la ndoto lilivyopita tulielekezwa namna ya kusimama kwenye ndoto tulizo nazo. Yawezekana ndoto uliyoota ni nzuri, pandia sadaka. Ndoto iliyo mbaya ivunje, itamkie, iharibu, iteketeze kabisa na uitolee sadaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu uko hapa unaweza ukasema sadaka ya kazi gani? Kwa nini nitoe sadaka wakati nimeshavunja, nimeharibu na kuteketeza, au nimeshaoteshwa? Basi hiyo ndoto iwe. Sikiliza hapo. Ehe.
Amen.
Sikiliza sasa hapo inaendelea.
Basi sasa mumrudishe mwanamke huyu kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi. Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wako wote ulionao. Abimeleki akaamka asubuhi na mapema, akawaita watumwa wake wote, akawaambia maneno hayo yote masikioni mwao. Nao watu hao wakaogopa sana. Kisha Abimeleki akamwita Ibrahim, akamwambia, umetutenda nini? Nimekukosa nini hata ukaleta juu yangu na juu ya ufalme wangu dhambi kuu? Umenitenda matendo yasiyotendeka. Abimeleki akamwambia Ibrahim, umeona nini hata ukatenda jambo hili? Ibrahimu akasema, kwa sababu naliona yakini hapana hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu. Naye kweli ni ndugu yangu, binti ya baba yangu, ila siye mwana wa mama yangu. Ndipo akawa mke wangu. Ikawa hapo Mungu aliponisafirisha kutoka nyumba ya baba yangu, nikamwambia, hii ndiyo fadhili yako utakayonifanyia kila mahali tuingiapo, useme huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki akatoa kondoo na ng'ombe,
Umesikia hapo? Basi Abimeleki akatoa nini?
kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi, akampa Ibrahim, akamrudishia Sara mkewe. Abimeleki akasema, nchi yangu iko mbele yako,
Nchi yangu iko mbele yako, kaa unapotaka.
kaa upendapo. Naye akamwambia Sara, tazama, nimempa ndugu yako fedha 1,000, itakuwa Kifuniko, itakuwa kifunika macho kwako mbele ya watu wote walio pamoja nawe.
Ehe. Ehe. Ehe.
Nawe utakuwa na haki pamoja nawe. Nawe utakuwa na haki mbele ya watu wote. Ibrahimu akamwomba Mungu, Mungu akamponya Abimeleki na mkewe.
Haleluya.
Amen.
Hebu mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amen.
Kumbe Bwana nimejua kitu. Nilikuwa nawaza hiki kishika uchumba ni dhambi au sio dhambi? Mzee Veda unaijua hiyo? Haleluya.
Amen.
Kishika uchumba ni dhambi au sio dhambi? Haleluya.
Amen.
Mvulana anapokwenda kuchumbia kwa binti, kuna kitu kinatanguliaga kinaitwa kishika uchumba, ili binti yule asije akatokea mwanaume mwingine akasema mimi namtaka. Kwa hiyo ile inakuwa kama alama, ni sawa na hizi pete tunazovishwa sasa hivi, sijui engagement. Haleluya.
Amen.
Ndio kifuniko hicho. Haleluya. Yamkini uko hapa kuna kifuniko ulishafunikwaga. Kuna mtu aliwahi kukuchumbia alafu hakukuoa, ukaja kuolewa na mtu mwingine. Hiyo ni kitu kingine. Haleluya.
Amen.
Ile ndoa haiwezi kudumu ng'o. Unajua dhambi hizi zingine si sisi tunazifanya. Kuna vitu tulifanya kwa kusababisha, alafu tukasahau. Leo tunapita pagumu sana. Haleluya. Na mwanaume anaweza akawa amehangaika, mwisho wa siku anaoa mwanamke mwingine na ile ndoa inasumbua. Ndio maana tunapokuja kwenye kusanyiko kama hili, tunapokutana, tunaposema deliverance, tunaposema kiri, maana yake unavua kila kitu ambacho kiliwahi kufanyika kwako bila kwa kujua au kwa kutokujua, kwa kukumbuka au kwa kusahau.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vile vitu vinavunjikaga, ndio unakuta ndoa ya mtu imerudi. Mwanaume anaanza kukuona, mwanamke anaanza kumuona mume wake, anaanza kumpenda. Kuna vifuniko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Abimeleki baada ya Mungu kuzungumza naye katika ndoto, akamweleza stori yote ya kwamba huyu mwanamke uliyomchukua ni mke wa mtu, na huyo mtu sio mtu wa kawaida, ni nabii kwenye maisha yangu, ni mtu ambaye ninamtumia.
Hallelujah.
Sasa waza mtu huyo iwe ni wewe. Uko kwenye madhabahu, Jumanne upo, Alhamisi upo, Jumapili umewahi, umefuta viti, umekaa kwenye kiti, unalisikiliza neno, unaandika. Hata kama ufahamu wako ni mzito kiasi gani, kuna neno moja litaibuka kuwa chipukizi kwenye maisha yako.
Hallelujah, hallelujah.
Na hilo neno ndo litakuwa mlango wa password ya kufungua maisha yako, kufungua uchumi wako, na litakusafirisha.
Amen. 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 Receive in the Bible.
Haleluya.
Amen.
Mimi nilipookoka tu, password yangu ilikuwa ni Mwanzo 17:18, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Amen.
Kwa hiyo kila nikikaa, lile neno likao kama wimbo linapita mbele yangu hivi, hata kama nimelala usiku, hilo neno linaimba, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Hakuna aliyekaa chini akamuona Bwana.
Hallelujah.
Mungu anataka tumtafute.
Amen.
Umetoka mbali, umefika, umemtafuta Mungu, lazima utamuona kwenye maisha yako.
Hallelujah. Amen. Asante Yesu.
Umetumia pesa kupanda nauli kufika kwenye madhabahu yake, Mungu hawezi kukuacha. Haleluya.
Amen.
Tatizo sauti ni nyingi. Sauti ipi unaoisikia? Neno lako ni lipi? Kila mtu hapa nikimuinua ambaye anasali kwenye madhabahu atakuwa na neno.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kila mmoja ana password yake. Kwa hiyo mimi nikisimama kwenye password yangu, nikimwambia Bwana, niko hapa kwenye madhabahu. Kuna sana umwa, sio kwamba hata sisi hatuumwi, lakini hili neno lililokuwa la kwangu linasema nawapenda Wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Ninaumwa, nikiinuka nawaambia Bwana, umesema kwenye neno lako na hilo neno ulinipa ni la kwangu, kwamba nikikutafuta kwa bidii utaonekana. Naenda kwenye madhabahu. Nikiinuka tu kwenda bafuni kuoga, nikirudi hamna ugonjwa. Unaamini? Haleluya. Unajishangaa, unahubiri mpaka unamaliza, hakuna ugonjwa, hakuna chochote, kwa sababu umempenda Bwana. Mungu anasema ukinitafuta kwa bidii utaniona.
Hallelujah.
Anaonekana, anaondoa ule ugonjwa na unakuwa salama.
Amen.
Tunahitaji mkono wa Mungu kwenye maisha yetu.
Amina.
Kila mtu ana neno lake. Huo ndio mkono wa Mungu kwenye maisha yako.
Amen.
Utakusaidia kukupeleka kila unapotaka kwenda.
Hallelujah.
Mkono ule wa neno lake utakufikisha.
Amen.
Unahitaji nini Mungu afanye? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Abimeleki alipoelezwa kwenye ndoto, alipoamka akaita wafanyakazi wake, akawaeleza, wote wakaogopa. Naomba Mungu, kila aliyeiba haki zako, ukipita tu hivi mshtuko umpate, asikie kabisa hukumu ya Mungu ndani yake, arudishe haki zako zote alizoiba kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Ni sisi hatujajua tu. Haleluya.
Amen.
Kila mtu ana kusudi la Mungu kwenye maisha yake. Kwa hiyo Abimeleki alipoeleza wale watu walifadhaika. Ikabidi Abimeleki, kwa sababu ni mfalme, atume watu tena wamuite Ibrahimu. Ibrahimu alipofika pale, mfalme wakati anaongea naye, kuna kitu cha tofauti kingine kiliingia kwa Abimeleki.
Yes.
Kwa sababu katika ndoto Mungu akumwambia mrudishe Sara na vitu hivyo vyote. Haleluya.
Amen.
Ila kwa sababu walijua neno la Mungu kwamba kila ninapofanya kosa natakiwa nitoe na fidia. Haleluya.
Amen.
Wewe fungu la 10 tu unaona gumu vipi Abimeleki?
Mm.
Fungu la 10 tu una dhambi kila kona. Kuna watu wanatoa hadi fungu la 10 la dhambi. Kwani Ayubu alikuwa anaingia mbele za Bwana kuwatolea watoto wake sadaka. Haleluya.
Amen.
Yamkini wametenda dhambi binti zangu, ana fungu lao anawatolea. Vipi wewe?
Hallelujah.
Ndio maana wenzetu waliteka baraka, walikuwa na utele, walikuwa na mifugo, walikuwa madhabahu hii.
Hallelujah.
Unaamini ya kwamba yuko Mungu anaweza kukuponya kutoka kwenye madhabahu hii?
Yes.
Wewe kaa kwenye madhabahu hii, achana na madhabahu zingine.
Mm. Mm. Amen.
Huna haki ya kumsema mtumishi yoyote, tulia kimya. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu gani? Tunahitaji kubarikiwa. Tunahitaji kuondoa laana kwenye maisha yetu.
Yes.
Hapa tunakemea kila siku laana, tunavunja kila siku madhabahu mbalimbali. Ni kwa sababu gani? Hatunaogopa. Yamkini tulitenda dhambi kwa kujua au kwa kutokujua. Unaweza ukamsema mtumishi wa Mungu usijue kwamba ulivomsema kuna kitu kiliingia kwako. Unafanya biashara, huoni matokeo. Kumbe kitu kidogo tu we ulikiona kidogo, kumbe kwa Mungu alimheshimu masihi wake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Yesu akasema, walitaja jina langu lakini mimi siwajui. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wewe una kesi. Kesi yako wewe ni kusikiliza neno, kulipokea neno, kulitendea kazi neno na kuishi neno, na maisha yako yanaleta mabadiliko kupitia neno.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Amen.
Huyo ndio Mungu. Hii madhabahu natamani sana muelewe. Ndio maana tunapokuwa kwenye ibada zetu hizi za katikati, hivi ndio vitu vya msingi. Kwa sababu hata nikikuelekeza neno tukasoma mistari mingi haisaidii, lakini kuna maneno ambayo tukiambizana Yule mtu likingi, unajua neno linapokufikia ukilipokea linafanya kazi.
Amen.
Kwa hiyo ukisikia sasa taarifa hii umeijua kwamba mzee Makarwe nakwambia, yani nilienda kwa mtumishi fulani, yani simuelewi yule baba, mwambie wewe nilisikia. Tusimseme masiwa Bwana.
Amen.
We kama umeelewa basi tulia sehemu. Haleluya.
Amen.
Mwambie njoo kwetu. Yuko Mungu wa kweli.
Hallelujah. Amen.
Yuko mtumishi wa Mungu baba yetu.
Amen.
Sisi tukilisikia neno kutoka kwake tunapata faraja.
Yeah. Amina.
Tukisikia neno kutoka kwake tunakombolewa.
Yeah.
Tukisikia neno kutoka kwake kuna kuishwa ndani yetu.
Amen. Amen.
Tukilisikia lile neno kuna maisha yetu yanabadilika.
Hallelujah. Yes.
Hata nikirudi nyumbani na kuwa wa tofauti, hata nikitembea na kuwa mwepesi.
Yes.
Wakati akihubiri nasikia raha.
Yeah.
Unataka nini? Amani ya moyo ndio sehemu sahihi.
Amina, amina.
Haleluya. Hakuna haja ya kutafakari mengi, ile tu amani ya moyo ulipokaa hapa, huyo ndio Mungu sasa. Haleluya.
Amen.
Usianze kuchunguza vitu vingi, hata shetani naye huwaga anajigeuza. Haleluya.
Amen.
Huyo huyo pembeni yako unayemuona ni mwenyeji anaweza kukupoteza. Alafu anakupoteza wewe, ukija Jumapili unamkuta yeye yupo wa kwanza kwenye kiti. Yaani yeye alikwambia kabisa, yaani mimi sielewi elewi, nakwambia ile madhabahu sielewi, yaani sielewi hii madhabahu, lakini si amekwambia wewe. Wewe nenda nyumbani. Jumapili njoo utamkuta yeye ni wa kwanza kwenye kiti. Haleluya. Kwa hiyo mwangalie jirani yako, mwangalie jirani yako.
Amen.
Mwambie jirani, usije ukanigeuza.
Jirani, usije ukanigeuza.
Sitaki maneno yako.
Sitaki maneno yako.
Nimempata Yesu.
Nimempata Yesu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Yesu Bwana, ninamjua.
Aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Haleluya. Haleluya. Ninamjua
Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
aliye mwamba. Haleluya. Ninamjua.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa.
Haleluya. Aliyeniokoa. 21.
Wake wa 21. Amen. Nayo imeandikwa, Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru.
Rudia.
Kutoka 13:21. Bwana naye akawatangulia mchana
Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo,
ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia,
ili awaongoze njiani,
na usiku ndani ya moto
na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nguvu.
mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru, wapate.
Wakati nikisoma ili andiko, ndipo nilipopata nguvu ya ajabu.
Hallelujah.
Nikalichukua ili andiko nikaliweka kwenye maisha yangu.
Amen.
Nikasema siwezi kukaa nalo, siwezi kulivumilia mwenyewe, lazima nikashare na kanisa.
Amen.
Kumbe Mungu wetu ana uwezo mkubwa sana. Tunaweza kuongozwa na wingu mchana. Haleluya. Tena wingu lenyewe ni kama nguzo yenyewe, ukitembea inakumulikia, ukitembea inakuongoza njia. Wakati umekwama, umestaki mahali, yenyewe inakuonyesha hapa kuna jiwe.
Kumbe unapotembea una rafiki yako ambaye haeleweki eleweki. Kumbe Mungu wetu ni kweli, ni njia na kweli na uzima. Haleluya. Nikasoma hii habari nikarudia mara tatu tatu. Nikasema ni kweli tungeyaishi haya maisha. Vipi maisha yetu leo tungelia kabisa? Vipi maisha yetu leo tungeumwa? Vipi maisha yetu tungekuwa na wasiwasi na mashaka? Vipi leo tunaweza kumuona daktari kama ni mtu wa muhimu kwenye maisha yetu, tukamwacha Mungu ambaye anaweza, ambaye alimweka daktari ili aweze kunitibu, kama ni wa muhimu kuliko yeye? Ndipo Mungu akaniongezea na kingine, akasema vipi wale watu ambao hawana pesa ya hospitalini, wanatafuta hela mpaka kwenye simu wanatuma, jamani, mtu sapoti tuweze kupeleka, huyu mtoto ana hali ngumu, huyu mama ana kansa, huyu mama ana kifua kikuu, huyu ana donda ndugu, huyu sijui amepata shida, hana msaada wa aina yoyote. Tumesahau tunaye rafiki wa karibu, tukimuita yeye anaitika. Tumesahau madhabahu, tumesahau msalaba ambao ni asili ya wema wote.
Say. Yes.
Shetani ameiba, ametuweka kwenye vitu tunaviangalia. Tunamuona mganga wa kienyeji ni wa muhimu, tunachukua watoto wetu tunapeleka kwa waganga wa kienyeji. Mtoto mwenyewe ni wa kike, mganga akimuona anasema muache wiki mbili.
Say.
Ukirudi unamkuta mwanao ameharibiwa na mganga.
Say.
Umemwamini. Lakini ukimleta kwa Yesu, yule mtoto atakuwa salama.
Amen.
Hakuna atakayekuwa na tamaa na mwanao, bali Kristo ataingilia kati tatizo la mwanao.
Yes. Amen.
Tunaleta watu madhabahuni wamekwisha malizika kabisa. Tumemaliza kwa waganga wa kienyeji pesa zote. Tumeuza nyumba kama yule mwanamke aliyotokwa damu miaka 12, aligharimika mali zake zote kwa matabibu na hakupata kitu. Vipi alipofika kwa Yesu? Alikuwa na kitu?
Hallelujah. Hapana.
Hana. Aliuleta moyo wake, akasema nikigusa tu pindo nitapona, nikigusa tu.
Hallelujah. Asante Bwana. Rakasekebosa.
Leo tunaangalia watu, tunaangalia vitu, tunajiangalia, tumesahau msalaba, asili ya wema.
Say.
Msalaba ndio asili ya wema, nitatua mzigo hapo, tuna uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo.
Tua mzigo hapo kafurahini papo.
Tumeuacha msalaba ambao ni asili ya wema wote.
Amen.
Ukija kwa Yesu hakuna gharama. Alishatulipia gharama, alishamaliza yote. Ni sisi kuja tu kwake na kumwambia Bwana, enough is enough. Kuanzia sasa ninataka niandamane na wewe Bwana.
Yes, amen. Amen. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yule Mgerasi kule makaburini alipoponywa alikaa pale chini. Wale watu walipokuja kuleta habari, jamani, mkamuone yule Mgerasi amepona kabisa. Kijiji kilitiririka pale, wakamkuta amevaa nguo zake, amekuwa safi, amerelax.
Hallelujah. Yes.
Ndivyo maisha yako yanakwenda kuwa.
Yes, Lord. Asante Bwana.
Ukimwangalia Yesu anakuvisha.
Thank you, Jesus.
Wale waliokuona mchafu walikupa majina, huyu anakaa makaburini, kazi yake ni kujikatakata. Walikufunga kwa pingu, lakini walikushindwa. Ila mtu mmoja tu akiitwa jina lake Yesu, alipofika tu pale akasema, nyie mnaitwa mko wangapi?
Hallelujah.
Tuko jeshi. Sasa nikuulize swali, Mgerasi mapepo 2000 yalikuwa ndani yake.
Maana idadi ilijulikana kulingana na nguruwe walioingia baharini. Haleluya.
Amen.
Mtu mmoja ana mapepo 2000. Wewe ni mtu, ni jeneza. Haleluya. Yaani wewe unaitwa tu kaburi na kifo. Haleluya. Tunamhitaji Yesu.
Amen.
Watu walimuona lakini walimshindwa. Ila alipofika mwanaume akasema sisi tuko wengi, ni jeshi, tuamuru tuwaingie nguruwe. Haleluya.
Amen.
Wakawaingia nguruwe. Lakini cha kushangazwa, kwenye ule mji Yesu alipotenda mambo makuu walimfukuza. Ndio anasema nalikuja kwako nikabisha hukunifungulia.
Yes.
Nilikuja nina njaa haukunilisha. Haleluya.
Amen.
Tukumbuke wapi tulipokosea tukatubu. Yesu ni mfariji, ni rafiki wa karibu kwetu. Tukimuita anaitika.
Amen.
Yeye ni baba wa yatima, ni mume wa wajane.
Hallelujah.
Chochote ukimuita kwake anajibu. Jibu liko kwake, jibu aliko kwa madaktari, jibu aliko magereza, jibu aliko kwa waganga wa kienyeji, bali jibu liko kwenye madhabahu.
Amen. Yes, Lord. Yes, Lord. Rakasekebosa.
Ukileta hoja zako kwenye madhabahu, yeye ndio mshauri wa karibu na wewe.
Yes, Lord. Amen. Amen.
Tumkimbilie Yesu.
Amina.
Hakuna chochote unaweza kufanya kwenye ulimwengu zaidi ya msalaba peke yake.
Yes. Amen.
Mwambie Yesu. Yeye ana siri, hawezi kumwambia mtu.
Yes.
Huyo jirani yako, rafiki yako, mke wako, mme wako hawezi kukusaidia. Jibu ni wewe. Niliwaambia siku moja nikiwa nalia, sina jibu lolote. Maisha yangu niliona basi. Haleluya. Na ni mtumishi, niko kwenye madhabahu. Niende kwa nani? Hakuna wa kumkimbilia. Kila ninayemweleza hana jibu. Anabaki tu pole, pole, pole. Nikiwa napika, sauti ilikuja, sauti nzuri ikiimba ndani yangu. Haleluya.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ule wimbo Pastor Adam. Imba
Hallelujah Bwana.
mpaka Pastor Adamu anaojua. Haleluya.
Hallelujah Bwana.
Haleluya.